Sana nilifanya kazi nje Arabuni. Sana nilikwenda nikiwa mdogo sana, umri mdogo sana, na yote kwa sababu ya majukumu. Alhamdulillah, namshukuru Mungu nilipoanza na mpaka sasa nilipofika, lazima tumshukuru Mungu kwa yote. Na bidii ni kitu muhimu, bidii ni kitu muhimu sana, mtu asikwambie wala nini.
Manake nimeona katika YouTube mmoja katika vijana wenzetu ambao ni ustadhi wetu amekomenti pale akasema ya kuwa nilimuona Yaba akishughulika kabla ya kushika na kazi hii, akishughulika na kazi ya gas. Sijui ulifanya kazi hii?
Hiyo nilipoamua kuregea 2015, niliamua kutoka Arabuni, nikasema sasa wacha niregee nyumbani niangalie shughuli ambayo itanieka pale pale nyumbani, karibu na watoto, karibu na familia. Basi ndio nikaamua baada ya kufanya research kila kitu na piga piga mishemishe zangu, nikaona gasi ni jambo la muhimu zaidi na ni kitu ziko in demand na ni kitu ambacho kila nyumba lazima 95% ya mji wetu lazima watumie gas. Ndio nikaja nikaamua na ushauri huo, na alhamdulillah nikasonga mbele, nikaendelea kwa muda wa miaka karibu 4.
Na nimefurahi inshallah kusikia yale ambayo umeyazungumza. Kwa hivyo tunakupa pongezi kwa shughuli zako kama hizi inshallah.
Shukran, shukran. Shukran, jazakallah alf khair.
Inshallah tuko katika baraza ya Mnazi Mmoja na huyu tulikuwa tukizungumza naye ni mwenyeji wetu Yaba ambaye amezoea kutuboroshea baraza yetu hii kwa mambo mbalimbali, miongoni mwayo tuko na bokoboko hapa, halikadhalika sasa hivi ametokea na shurba, na tuna imani kuna na mambo mengine atazidi kutuboroshea. Hatuna budi sisi tukiwaona vijana wanajitahidi katika kuboresha nyumba zao kupitia kazi, huwa hatuna budi tuwapongeze. Kwa hivyo tuwaambia vijana wenzetu wale ambao labda mpaka sasa hawajajishughulisha na kazi yote, wamekaa tu mabarazani, wamekaa maskani, wajiunge na vijana wenzao ili waweze kujifungulia biashara hata kama ni ndogo ndogo, biashara za kuuza njugu, biashara za ala kuli hali, ili wasipate kuingia katika grupu mbaya na kujihusisha na grupu mbaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.